Amen.
Nimeona box ambayo ndani kuna dot.
Yes.
Sasa ile kitu inanichanganya, hiyo dot ndio ninashindwa kama inatakikana ikuwe ndani ya sanduku ama haitakikani.
Praise be to God once more.
Amen.
First of all is to thank the Almighty God for this chance. Secondly is to thank the Board of Management. It is not, I don't take that moment for granted to be given a privilege to stand before you. All the honor and the glory be unto God. Praise be to God. By the help of God, how he will do help me. It is nikafunza Bible study. Praise be to God.
Amen.
And it will be very, very, very easy and very, very interactive. Praise be to God.
Amen.
Greet your friend and tell him you are being greeted by John.
Being greeted by John.
Because probably some of you may don't know me. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah, and now I want to speak about something small, and it will be practical. It will be what?
Practical.
It will be practical. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So in me here I have a notebook. I believe mnaona vizuri that box. Praise be to God. You see what is inside that box. You see everything that is that inside that box. Church, do you see?
Yes.
Mnaona?
Yes.
Mnaona kila kitu? So I want to give a small analogy that there was a time that a professor entered in a university hall. It was an examination. Praise be to God. And now the students were given a sheet of paper, a blank sheet of paper. Praise be to God.
Amen.
Then the question that professor had is just one that dot. Praise be to God.
Amen.
And the examination was out of 70 marks. Praise be to God.
Amen.
So his students were taught, can you write about what you do see? Praise be to God.
Amen.
As the way you do light at the moment. Then I will have the responses, then I will continue. Write what you have seen that you think it can amount to 70 marks. Praise be to God.
Amen.
Yeah, if you're just still thinking, I will give you 1 minute so that you'll have to write something that maybe utakuwa umepita ama utapata retake.
Nilikuwa nauliza, unataka tuandike ile umetuonyesha ama unataka tuandike nini?
Yes. Yes, about oh, hey, wacha sasa nitumie. Sawa, mtanilia radhi wakati ambapo nitakuwa ninachanganya Kiswahili kwa Kiingereza. Iko sawa? Sawa, acha nitachanganya tu. Nataka uandike ambacho umekiona katika hicho kijisanduku hapo ndani.
Oh, hapo ndani.
Anything.
Sasa tuonyeshe tena.
Praise be to God. Nimesikia umesema mmeona. Ni vizuri hata uvalie. Umeona? Praise be to God. It is very small. Praise be to God. I believe now you have 2 seconds. Praise be to God.
Amen.
Maybe I first take from. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninasahau ninatumia Kiingereza lakini nitatumia tu Kiswahili. Sijui nianzie kwa mchungaji. Maybe you can hear your response according to what you have seen.
A square box. Inside that box, there is a small dot. 4 lines that join together to form that box.
Thank you. Clap for him. Hayawi hayawi huwa.
I have seen a box, and inside that box there is a dot. And that dot is at the center of the box.
Thank you. Praise be to God. Clap for her. Maybe I choose randomly. I choose randomly. It seems like you are fearing. Wambogo? Maybe we can start with you, then we forgive the others.
Hallelujah.
Amen.
I've seen a square. I've seen a box, and inside the box there is a dot, and around the dot there is an empty space.
Thank you. Clap for him. Natumai sasa tunaweza mpa our mom. Yeah, mpe, najua ashapata jawabu.
Oh, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimeona box ambayo ndani kuna dot.
Yes.
Sasa ile kitu inanichanganya, hiyo dot ndio ninashindwa kama inatakikana ikuwe ndani ya sanduku ama haitakikani. Hiyo ndio swali ambayo mimi inanichanganya. Kwa sababu kama ni mmoja wa watu wa Mungu haitakikani kuwe na, inatakikana kama ni kushikana katika upendo mmoja. Vile hiyo dot haina, I mean vile hiyo sanduku haina nafasi yoyote, kama ni vile Mungu anatakana tushikane, asione hiyo lawama. Sasa hapo ndio sielewi kama ndio maana inamaanisha kwa hiyo dot iko ndani ya hiyo sanduku.
Thank you, thank you. Thank you. Praise be to God. Sasa wacha tupe mwana mmoja, kijana, msichana, kisha baadaye sasa tuweze tukatamatisha because our service itakuwa, the Bible study itakuwa imekamilika. Hey, wana youth wote chini. Acha niulize. Letia Janet.
I've seen a box with four corners.
Yes.
There is a dot inside. Hii dot inamaanisha people always see a small mistake na inafaa tuone what God's do for us ama kenye watu wanatufanyia mazuri, but what human beings concentrate on, they concentrate with a small mistake or kenye mtu amemfanyia kitu kibaya anasahau mazuri.
Yeah. Clap for her. Our brother here. Our brother here.
Okay, praise God.
Amen.
I saw a box, a dot at the center. Hiyo ndio mimi nimeona. I cannot go beyond that.
Pigeni makofi. Praise be to God. And now our Bible study is over. So, how can you rate yourself according to what you have seen? Ukiweza kama ni huo mtihani uambiwe uweze ukajipa marks, unaweza jipa ngapi? Praise be to God. Praise be to God. Unaweza ukajipa ngapi? Praise be to God. So, our topic today is about forgiveness. It's about
Forgiveness.
msamaha. And due to time, you will kindly allow me to rush and define what is forgiveness. That forgiveness is the intentional decision to release someone from the debt of wrong they have committed against you. It is the intentional decision to release someone from the debt of wrong They have committed against you. Praise be to God.
Amen.
It's like letting go. Tuseme mtu amekukosea, unamsamehe, unafanya nini? Ukiwa intentionally. Praise be to God.
Mm.
Amen.
It is not something like abruptly. It is intentionally. Lazima kama ni mimi nimekukosea, unaamua kufanya nini? Kunisamehe. Na maisha ifanye nini?
Mm.
Iendelee mbele.
Isonge.
Praise be to God.
Amen.
So tukiongelea kuhusu msamaha, hauwezi samehewa kama hamna jambo ambalo umelitenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
So ina maana gani? Lazima kuwe na lile jambo ambalo ulikuwa umelitenda ndiposa uweze ukafanya nini?
Ukasamehewa.
Ukasamehewa.
Mm.
Na hiyo dosari ama that dot that was inside at the middle of the box, it was signifying the error in Christianity.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
So that error in Christianity, hiyo ni mimi na wewe na huyo mwingine.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Because sometimes ukiangalia vizuri, people see the error yenye umetenda, but outside si kulikuwa na white, si ndivyo?
Eh. Eh.
So that means purity ama ile matendo mazuri mazuri. Praise be to God. But whenever a Christian sins, praise be to God, even church, watu wote huwa wanaangalia wanasema, ona, ona, ona.
Mm. Mm.
Praise be to God.
Amen.
Tunakuwa tunanyosheana kidole cha lawama.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Without minding the rest yenye mazuri alikuwa ameyatenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Unapata hata Mkristiano ako kanisani, lakini mwenzake ambaye ako upande wake kuna jambo ambalo anasema hilo mimi siwezi msamehe. Praise be to God.
Mm. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So unaweza pata is a group of congregation, but maybe let me use this example. Praise be to God.
Yes.
Like for instance, Pastor, there is something that he said in front here. Praise be to God. Nikasikia hiyo kitu imenikwaza.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mimi nikaambia Sami. Sami na yeye akasikia hiyo kitu imemkwaza, na kwa sababu ni nini?
Mm.
Deleted. Praise be to God.
Yes.
And after that, that story is being done what? Imekuwa imeongelewa kwa ile nyumba. Praise be to God. So extension. So kale kaubaya kama inakuwa ni kama ni maji imewekwa. So ifanye nini?
Mm.
Iwe ikolee huko kote.
Mm.
Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ina maana gani? Hata wewe Mkristiano unaweza kuwa na kitu ndani yako ama mtu ndani yako ambaye hata kwa sasa umembeba.
Mm. Mm.
Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And I really love how the intercessory was. Praise be to God. Because it has taken from a higher notch that forgive us our trespasses.
Mm. Yes.
Praise be to God. As we do what? Forgive those who trespasses against us. Bwana Yesu apewe sifa. So meaning this is not something that is not there. Even Jesus saw it.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So before tuendelee, what is that thing that maybe in you umekuwa umeibeba? Nataka sasa uwe unatafakari as we continue.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because maybe hapa tuko, lakini nimebeba mwenzangu, mwenzangu amenibeba, sisi wote tumebebana. Praise be to God.
Amen.
Amen.
And na tukiwa tumebebana,
Hatuwezi enda mahali.
nasikiaga kuna verse inasemaga ati maombi ya asiye na haki inakuwa nini? Kelele na chukizo.
Za Mungu.
So imagine doing that, praying, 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 praying unto the Lord. Then afterwards, because you have not accomplished according to the principles that zimewekwa ndiposa uweze ukapata kibali ama favor before the Lord, unakuwa umefanya hiyo kazi.
Mm.
Will it be worthy? Will that sacrifice be worthy?
No.
Praise be to God.
Yes.
So kindly sana, nitataka tu tuangalie just one cha tuangalie, because si tumeona hiyo ni dosari.
Mm.
So hiyo tuseme hiyo dosari ni unforgiveness.
Mm.
Hiyo dosari tuita nini?
Forgiveness.
Ama kutosamehe.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So nataka tuangalie katika kitabu cha Genesis.
Genesis, tusikie kwa sababu gani tunastahili tukasamehe mtu na mwingine. Genesis 50 verses 15.
Book of Genesis chapter 50 verse 15 inasema, nisoma kwa English.
Utasoma kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza? Sijui ni gani itakuwa favorable.
Acha tusome kwa Kiswahili.
Sawa, Kiswahili.
Mwanzo mlango wa 50 pale 15 inasema, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda.
Praise be to God. That when Joseph's brothers saw that their father was dead, they said, perhaps Joseph will hate us and may actually repay us for all the evil way which we did to him. Praise be to God. So ndani yao baada ya babake kukufa, praise be to God, walikuwa na nini? Na ile dosari. So ikawa tu sasa wanasikia hawana amani na wanaona sasa ni kama nani alikuwa anawatetea? Baba yao, na ashakufa. So wanaona Joseph kwa sababu ashakuwa mkubwa atafanya nini? Atawalipiza. Si ndio walikuwa wamemtupa katika shimo? Si ndio walimuuza? Praise be to God. Praise be to God. Ndiposa ujue lile ambalo uko nalo, kama ni hilo that thing ama hiyo unforgiveness yenye uko nayo, praise be to God, inaweza kuletea madhara. So unaona hata inawasumbua hata baada ya nini? Baada hata ya babao kukufa. So tuendelee kwa until tuendelee tu haraka haraka. So they sent message to Joseph saying, before your father died, he commanded saying. Inasema sasa tuseme kwa Kiswahili namba 17, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao. Praise be to God. Kosa lao na dhambi. Praise be to God. Maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Praise be to God. So unasikia hata wanaomba msamaha. Wanasema hata vile baba yao alikuwa amesema. Praise be to God. Na tunaona katika kusamehe. Katika nini?
Kusamehe.
Yusufu ni uchungu alikuwa anahisi wakati ambapo alikuwa anawasamehea. Akafanya nini? Analia. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hatustahili tuwe tunasema like mi siwezi msamehe, wachana tu na yeye. Because forgiveness is something that is very painful. Kwa sababu yale ambayo unaweza kuwa umetendwa yanaweza kuwa mazito. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. So ukiweza endelea hivyo utapata saa hadi Joseph akilia because of that pain. So nataka tu muendelee tu na ile question niliwapa mwanzo. Ni lipi hilo unalo ndani yako ambalo hujaweza kuachilia mtu ama kitu? Praise be to God. Ama ni deni? Hutaki kusameheana madeni. Praise be to God. Ama dawa ya deni ni kulipa. Praise be to God. Because maybe when it comes to money inakuwa ni story nyingine. So let us look about the importance of forgiveness. Importance of forgiveness. Importance of forgiveness. Tutaenda kwa wepesi. So number one, forgiveness reflects God's nature. Forgiveness reflects God's
Nature.
Praise be to God. Because God is a forgiving. God is a forgiving. So tutaweza tukasoma katika kitabu cha Psalms 86 verses 5.
Psalms 86 verse 5 inasema hivi: kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao.
Praise be to God. That Mungu ni wa nini? Mungu ako tayari kufanya nini? Kusamehe kwa watu wote wafanyao nini? Wamuitao. Praise be to God. So that it means that if you don't forgive, you don't reflect God's nature.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So number 2, it is the foundation of salvation. It is the foundation of salvation. Katika kitabu cha Waefeso nao ni mstari wa kwanza 7. Ephesians 1 verse 7.
Katika yeye huyo, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake.
Praise be to God.
Amen.
That katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Praise be to God. That it is the foundation of salvation. Asingelitusamehe tusingelipata wokovu. Praise be to God.
Amen.
So wewe ni nani leo umebeba? Tutaenda katika number 3, that forgiveness is a condition for receiving God's forgiveness. Forgiveness is a condition for receiving God's forgiveness. Praise be to God. Hapa nayo ni kama imekuwa tit for tat. Praise be to God.
Amen.
Usiposamehe hautasamehewa.
Hautasamehewa.
Praise be to God.
Amen.
That usiposamehe, because it says that forgiveness is a condition for receiving God's forgiveness.
Hautasamehewa.
So tuweze tukaangalia katika kitabu cha Mathayo 6 nao ni mstari wa 14 mpaka 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Praise be to God. That for if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Praise be to God. Ati ya kuwa tukisamehe watu makosa yao. Praise be to God. Naye Baba wa mbinguni atafanya nini? Atatusamehe sisi. So inamaanisha nini? Usiposamehe wewe hautafanya nini?
Hautasamehewa.
Hautasamehewa. Bwana Yesu apewe sifa. Na msamaha ni jambo ambalo huwa linasikika ni kama jepesi wakati ambapo linanenwa, lakini ikija ni vitendo inakuwa ina ugumu fulani. Praise be to God. Bwana Yesu apewe sifa. Imagine that labda umekuwa kuna mtu ambaye haujaisamehe. Maombi ni mingi umeomba unashindwa, mbona haiendi? Habari ya. Praise be to God. Haya, because you know forgiveness is like a padlock. Praise be to God. Unaona, tuseme ukiwa umefunga ile nyumba na padlock, si kufuli ni kitu kidogo sana, lakini hauwezi pata access ya nyumba ambayo ni iko na upana. Praise be to God. So nataka tu muwe mnakumbuka hako kadot. Praise be to God. Ndiposa ujue mahali ambako uko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Remember to forgive so that you may be forgiven. Let us go to the next point, that forgiveness promotes unity and love. Forgiveness promotes unity and love. Ya kuwa kusamehe kuwa kunaleta umoja na upendo. Let us read from the book of Colossians 3 verses 13. Wakolosai 3 na mstari wa 13.
Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Praise be to God. Bearing with one another and forgiving one another, if one has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. You also must. Nasikia ni must do. Praise be to God. Must. Must do what? Praise be to God. So unapata wakati ambapo unasameheana, unafanya nini? Unaleta uelewano. Huo uelewano unaleta nini? Upendo. Huo upendo unaleta nini? Umoja. Praise be to God. Lakini tusiposameheana, praise be to God, tutakuwa tunakuja Lakini hatutakuwa na upendo ambao unastahili katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. So you should forgive. Praise be to God. So the next point inasema that forgiveness demonstrates spiritual maturity. Forgiveness demonstrates spiritual maturity. Inaonyesha kukua kwa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia katika kitabu cha Mathayo ni 5 na mstari wa 44.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Praise be to God. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you. Praise be to God.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. So hawezi kuombea huyo mtu mwingine kama hujaweza ukamsamehe. Praise be to God. Na hili ni jambo ambalo linakuwa nzito sana katika hata hali ya maombi. Unapata unaomba lakini una click katika maombi. Praise be to God. Unaomba tu ukikumbuka huyo mtu una click. Praise be to God. Unaona aje hiyo maombi? Unaomba huko ndani una click, hata unakasirika, hata kama ulikuwa umepiga magoti unaamka unafanya hivi, watu wana Praise be to God. Ni hasira kwa sababu hujasamehe mtu. Unaamka. Unaona, praise be to God. Kwa sababu hauna msamaha ndani yako. Praise be to God. Unastahili huyo mtu huo unamuombea. Huyo mtu huo unambariki. Praise be to God. Maana neno huwa linasema wakati ambapo tunafanya hivyo tunakuwaga kama tumewaekea kaa la moto kichwani mwao. Praise be to God. Tumebeba mizigo mingi, tunajiuliza mbona tunahisi hivi? Ni sisi wenyewe, mizigo hatustahili kutolewa huko, ni sisi wenyewe tufanye nini? Praise be to God. Nikitamatisha inasema hivi that forgiveness prevents judgment. Forgiveness prevents
Judgment.
Praise be to God. Katika kitabu cha Yakobo nao ni 2 mstari wa 13 that says mercy triumphs over judgment. James 2 verses 13. Praise be to God. James 2 verses that forgiveness prevents. Praise be to God. So wakati ambapo umesamehe, huu unaacha kujudge hao wengine. Unakumbuka kile kisa cha Mfarisayo na a tax collector and a Pharisee. Praise be to God. Si yeye alikuwa anajipiga kifua anasema mimi si kama. Praise be to God. So tayari alikuwa amefanya nini? Amemjudge. Kwa sababu ya nini? Alikuwa amejiona ako righteous, hana nini? Dosari. Praise be to God. So we as Christians, we should forgive and forgive and forgive. Nani kwa siku moja amewahi fikisha mara 70 mara 7? Nani amewahi fikisha? Praise be to God. Na hiyo ni kwa siku. Nani amewahi fikisha mara 70 mara moja?
Hata moja hakuna.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna. Praise be to God. Praise be to God.
Amen.
So, without much ado, I will kindly, ningetaka tu tuweze tukasimama kwa miguu yetu.